الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل الطاعات والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. الحمد لله الذي أمات وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى وأضحك وأبكى. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عدد ما ذكره الذاكرون. الله أكبر عدد ما هلل المهللون. الله أكبر، الله أكبر عدد ما هلل المهللون وكبر المكبرون. الله أكبر عدد ما طاف الطائفون بالبيت الحرام وعظموا الحرمات. الله أكبر، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ربنا لك الحمد سرا وجهرا، ربنا لك الحمد شعرا ونثرا، ولك الحمد يوم أن كفر كثير من الناس وأرشدتنا للإسلام، ولك الحمد يوم أن ضل كثير من الناس وهديتنا للإيمان، ولك الحمد يوم أن جاع كثير من الناس وأطعمتنا من رزقك، ولك الحمد يوم أن نام كثير من الناس وأقمتنا بين يديك من فضلك يا الله. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa kamilifu na njema nastahikie Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake au kwa neema zake yanatimia yale ambayo ni mazuri, na kwa msamaha wake madhambi yanasamehewa na yale makosa ambayo tunamkosea usiku na mchana, na kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala yanakubaliwa yale ambayo tunayafanya katika mema na yale ambayo tunayafanya kwa kujikurubisha karibu yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa upole wake Allah subhanahu wa ta'ala yanastiriwa madhambi na yale ambayo tunayotereza kama binadamu. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yako wewe useme alhamdulillah. Muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Rabbul Izzati wal Jalal ametakasika na sifa ya kuwa na mtoto. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa. Rabbul Izzati wal Jalal hana mshirika yeyote katika ufalme wake, hana mshirika yoyote katika uungu wake. Ametakasika Rabbul Izzati wal Jalal, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidizi wa kumsaidia katika yale ambayo ayatekelezayo. Ni jukumu lako mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuinua utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamkabir Allah, tunamuinua na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahimidiwe Rabbul Izzati wal Jalal kwenye hali ya siri na kwenye hali ya dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala unastahiki kuhimidiwa kwa maneno yaliyopangwa au kwa maneno ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala unastahiki kuhimidiwa pindi ambapo walikufuru wengi katika watu, lakini ulituongoza sisi katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, himidi zote ni zako Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo wengi walipotea katika watu na ukatuongoza katika imani, unastahiki kuhimidiwa ya Allah. Himidi zote ni zako Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo wengi katika watu walikuwa na njaa, lakini umetulisha ya Allah, umetupa katika riziki yako. Umehimidiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utahimidiwa na utaendelea kuhimidiwa. Himidi zote ni zako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo wengi walilala, lakini Lakini ukatuamsha tukasimama mbele zako na kunyenyekea kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao kwa wakati huu ambao tuko hapa wako sehemu tofauti tofauti, wengine wapo kwenye ghafla, wengine usiwaambii, kuna wengine hawana habari na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya Allah, umetuwezesha kuwa hapa, umetuongoza waja wako, tumefika hapa. Wallahi laula Allahu mahtadaina, na hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, isingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatungeongoka. Aliyetuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tasaddaqna wala sallaina, isingekuwa Allah hatungetoa sadaka wala hatungeswali. Yote hayo tumeamua na kwa taufiki yake tukaweza kuyatekeleza. Allah alituwezesha, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Faanzilan sakinatan alaina, ewe Allah tunakuomba tuteremshie utulivu juu yetu. Wathabitil aqdama illa qaina, pamoja na kututeremshia utulivu ya Allah, tunakuomba utupe thabati, utupe nguvu ya kusimama pindi ambapo tutakapokutana na wewe. Tupe nguvu, tupe ujasiri tutakapokutana na wewe. Hakika siku hiyo ya kukutana na wewe ewe Allah ni siku nzito, ni siku ya misukosuko, ni siku ya majanga. Kila mtu atalia na nafsi yake. Hatuna msaada wowote, hatuna kimbilio lolote isipokuwa tunakimbilia kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-tarikhu la yakdhibu illa idha talaqaytumuhu min al-kadhib. Historia haisemi uongo, historia haiwezi ikazungumza uongo isipokuwa pale ambapo mtakapoipokea kutoka kwa mtu ambaye ni muongo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tarikhu kalmir'at, historia ni kama kioo. Yakfi an nastamia au nanzura ilayhi linatabira, inatosha sisi kusikiliza na kutazama ili tuweze kupata mazingatio yaliyokuwa makubwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alyawma yawmun min ayami llahi ta'ala, leo ni siku katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mojawapo katika masiku ambayo aliyatukuza na kuyainua Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa yaumu Eid al-Adha al-Mubarak, ni siku ya Eid al-Adha iliyobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aadahu Allahu alaina bil amni wal barakat, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliirejesha kwetu kwa mara nyingine kwa amani na baraka zilizokuwa nyingi. Wa bil mau'izati wa dhikrayati, na pamoja na mauidha, ukumbusho uliokuwa mwingi sana, pamoja na kumbukumbu zilizokuwa nyingi. Waislamu tunapoidiriki siku hii, zipo kumbukumbu ambazo zinakuja katika vichwa vyetu, zipo kumbukumbu ambazo zinakuja katika akili yetu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa idu nahri, hii idi ya leo ni idi ya kuchinja. Lianna almuslimina yudhahuna fihi wa yanharuna hadayahum taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Waislamu siku hii, siku kama ya leo, wanachinja vichinjwa vyao kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadatan lahu, na wanayafanya hayo kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, Allah msalie na msalimishe. Mtume anasema yaumu Arafa wa yaumu nahri, siku ya Arafa ambayo siku hiyo ilikuwa ni siku ya jana, na siku ya kuchinja ambayo ni siku ya leo, wa ayamu tashriq, na siku ambazo zinaitwa ayamu tashriqi, siku tatu ambazo zitakuwa baada ya siku ya leo. Mtume anasema iduna, hizo siku ni idi yetu sisi Waislamu, hizo siku ni idi yetu ahla alislami. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin, na hizo siku ni siku za kula na kunywa, hapana kufunga katika siku hizo. Leo siku ya Idi na hizi siku tatu za ayamu tashriq, mja wa Allah, hizi ni siku za kula na kunywa, wala usifunge. Furahi na wenzako, enjoy maisha yako kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyahalalisha, usienjoy kwa haramu.
Wa hadhihi al-adahi sunnatu abina Ibrahim alayhi salam. Na hivi vichinjwa ambavyo tunavyovichinja, hiki kitendo cha sisi kuchinja ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, waqtidaun binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ni kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Fa fi hadha al-yawm ihya'un li dhikri al-Khalil Ibrahim alayhi salam. Kwa hii siku ya leo kuna kupatia uhai kumbukumbu za kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alayhi salam. Qad raa fil manami annahu yadhbahu ibnahu alladhi wahabahu Allahu ala al-kibari. Aliona katika ndoto yake, aliota ya kuwa anamchinja mwanaye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimzawadia akiwa katika utu uzima. Huyu ni mtoto ambaye Allah alimzawadia katika utu uzima, na ndiyo maana Ibrahim alayhi salam wakati alipewa mtoto wake huyu wa kwanza, Ibrahim anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila, ninamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenizawadia kwenye utu uzima huu ambao niliokuwa nao, amemnipa Ismail, amemzawadia watoto katika utu uzima. Pamoja na yote hayo, amempata mtoto kwa furaha baada ya kuwa muda mwingi umepita, hajaona matarajio yoyote yale, lakini imani yake ipo kwa Allah. Sasa tayari ameshampata. Allah subhanahu wa ta'ala anampa amri ya kuweza kumchinja mwanaye kipenzi, anampa amri ya kumwondoa huyu mtoto. Hii ni ndoto ya mtume, na ndoto ya mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma asbaha daa ibnahu wa qala, pindi ambapo ilipofika asubuhi akamuita mwanaye na akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, hakika mimi nimeota usiku, nimeona katika ndoto yangu ya kuwa mimi na kuchinja, na bila shaka hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unasemaje? Unaonaje mwanangu? Baba anamwambia mwanaye, huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waradda alayhi alwaladu almu'minu biqadari llahi wa qada'ihi, akamjibu mtoto ambaye anaamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anaamini yale ambayo Allah tayari ameshayahukumu. Rabbul Izzati wal Jalal akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya unachoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, satajiduni insha Allah mina sabirin, ewe baba yangu utanikuta miongoni mwa wale wenye kusubiri, tutakutana ewe baba yangu, fanya amri ya Allah, tekeleza maamrisho ya Allah, hakika hiyo ni amri ya Allah. Mimi kama mwanao sina kipingamizi. Watoto wacha Mungu mfano uliokuwa bora waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Izzati wal Jalal anasema laqad kana fi qasasihim ibra, ilikuwa katika visa vyao hao mitume ambao waliotangulia kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa mno. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya ambayo tunayazungumza haya ambayo yananasibiana na siku kama ya leo, siku ambayo imetuletea kumbukumbu za kitendo ambacho alikitekeleza mja mwema Ibrahim alayhi salam, kitendo ambacho alikitekeleza mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbukumbu ni kama imetujia kwa siku ya leo. Kwa hiyo haya ambayo tumeyazungumza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyaleta ndani ya Qur'ani ili iwe ni mazingatio. Ndio Rabbul Izzati wal Jalal anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa katika visa vyao hao mitume pamekuwa nini? Pamekuwa mazingatio kwa wale ambao ni wenye akili, wale ambao wanafikiria ukubwa wa Allah. Historia imetajwa waja wa Allah, sio kwa sababu ya kuburudisha masikio ya wenye kusikia. Historia imetajwa waja wa Allah, sio kwa sababu ya kuleta starehe kwenye nafsi peke yake. Historia imetajwa ili wale wenye akili waweze kupata mazingatio. Historia imetajwa ili wale wenye akili waweze kujifunza. Haya tuliyoyazungumza hapa, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa sana. Wa min al-ibari allati na'tabiruha fi hadhihi al-qissa.
Na katika mazingatio ambayo tunayazingatia katika kisa hichi, mazingatio ambayo tunayazingatia katika historia hii, mja wa Allah, kama nilivyosema mwanzo, historia haidanganyi isipokuwa pale ambapo mtakapoipokea kwa yule ambaye ni muongo au mkampa fursa muongo ndiye aihadisie historia. Lakini historia kiuhalisia haidanganyi, na historia hii lazima tuchukue mafunzo, tuchukue mazingatio katika historia. Na katika mafunzo makubwa ambayo tunayachukua katika historia hii ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, tutachukua katika ngambo mbili. Tutachukua katika ngambo ya mzazi ambaye ni mwema, hakutazama maslahi ya mwanaye, hakumtazama kumridhisha mwanaye katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutatazama upande wa mtoto ambaye mbele ya hukumu ya Allah, mbele ya utashi wa Allah hakuwa na kipingamizi chochote, mbele ya maamuzi ya mzazi wake hakuwa na kipingamizi chochote. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari Rabbul Izzati wal Jalal ameshaitoa amri yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameutoa wasia kwa mwanadamu Rabbul Izzati wal Jalal aliposema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake, awafanyie wema wazazi wake wawili, awatekeleze yale ambayo ni mazuri. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia amri hii tunapata mazingatio katika kisa cha Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Huyu ni mtoto mwema, alimuita baba yake kwa jina la mapenzi, kwa jina la huruma, ya abati, ewe baba yangu, ifal ma tu'mar, fanya unachoamrishwa, fanya kile ambacho unachoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, Mola wako tayari amehukumu. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaitoa hukumu, ameshaamuru Allah subhanahu wa ta'ala usimwabudu yoyote isipokuwa yeye peke yake, bimaana usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, na uwatekelezee wema wazazi wako wawili, wafanyie mazuri wazazi wako wawili. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni katika mazingatio ambayo tunayazingatia kwa historia ya Ibrahim, yeye na baba yake, ya Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail. Haya yote tunayazingatia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu baba yake alikuwa ni kafiri, alikuwa akiabudu masanamu, alikuwa mshirikina, lakini Ibrahimu alikuwa mtiifu kwa baba yake. Ibrahimu alikuwa mnyenyekevu kwa baba yake. Ibrahimu alikuwa mwenye lugha nzuri kwa baba yake, anazungumza na baba yake kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Ewe baba yangu, usimwabudu shaitani. Anamlingania baba yake kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hivi malipo ya wema, kuna malipo ya wema isipokuwa ni wema mfano wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Malipo ya wema yatabaki kuwa wema tu. Kwa sisi binadamu yawezekana ukamfanyia wema akakurejeshea ubaya, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala malipo ya wema ni wema bila shaka. Ibrahimu alikuwa mtiifu kwa baba yake, alikuwa na nidhamu kwa baba yake, na Allah akampa matunda na malipo yaliyokuwa mazuri, akamletea kizazi kilichokuwa kizuri. Yeye mwenyewe aliomba na Allah akaikubali dua yake kwa kitendo cha yeye kuwa mwema kwa wazazi wake, na Allah akamrejeshea wema sawa na wema aliyoufanya kwa mzazi wake, sawa na uzuri aliyoufanya kwa mzazi wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Ibrahim mtoto ambaye ni mpole, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye nidhamu. Kwa nini Allah amemfanyia hayo? Wal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, hivi kweli kuna malipo ya wema isipokuwa ni wema? Kwa Allah hiyo ndiyo kanuni yake. Ukifanya mema utalipwa wema, na ukifanya mabaya utalipwa sawa na ubaya.
Ulioutekeleza mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna wengi wamejaribiwa na Rabbul Izzati wal Jalal, kuna wengi ambao walipewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kizazi kimechelewa au kizazi kimekosekana moja kwa moja, wakawa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka 10. Unahesabu tu, mbona siku zinakwenda, mbona sijaona dalili, mbona sioni chochote. Umezunguka kwa madaktari mashariki na magharibi, umezunguka kwa madaktari wote bingwa ambao unawafahamu, wamekwambia hatujaona dalili zozote, hatujaona matarajio yoyote. Wengi wamejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo inafahamika ya kuwa kizazi, mtu kuwa anapata kizazi, kupata watoto ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wote ambao walijaribiwa na hayo na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tujifunze katika kisa hichi, tujifunze katika historia hii ambapo Nabiiullah Ibrahim aliinua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na utu uzima wake, pamoja na ukubwa wake, hakukata tamaa kwa Allah. Anainua mikono kwa Allah, anamwambia ya Allah, Rabbi habeli mina salihin, ewe Mola wangu nizawadie, nipe kizazi, nipe watoto ambao watakuwa ni wema, watakuwa ni wacha Mungu, watakao kutii wewe Allah. Huyu ni Ibrahim alayhi salam. Lakini leo kuna wale ambao wamepewa mtihani, wamejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 10 imepita, 15, mpaka mtu anasema basi Allah anipe tu yoyote tu basi, almuhimu na mimi nizae tu, hata kama atakuwa ni mwenda wazimu, hata kama atakuwa ni mlemavu, lakini nami pia nizae. Tayari umekata tamaa, tayari umekata tamaa katika fadhila za Allah, umekata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim pamoja na miaka yake balagha 70 wa 80, amefikia miaka ya 70 huko, miaka ya 80 huko, lakini bado anamuomba Allah, ewe Mola wangu nakuomba bado nakuomba mtoto, bado nakuomba kizazi chema, nakuomba mtoto, lakini nataka awe mwema. Pamoja na mitihani ambayo Allah amekujaribu kwayo, usiwe mwenye kukata tamaa katika maisha yako. Usije ukaomba kibaya tu kwa sababu ulichokuwa unakitaka kimechelewa. Linaweza likachelewa jambo likawa ni kheri kwako, na Allah anaweza akakunyima jambo, kumbe ungepewa jambo hilo lingekuwa ni mtihani kwako. Kuna wale ambao wamezaa watoto wanawapiga, kuna wale ambao wamezaa watoto wanawatukana, anatamani lau wasingelizaa, lau wasingepata kizazi, anatamani huyu mtoto mimi nisingemzaa huyu ambaye ananikosea adabu, ananishika kwenye nguo mimi baba yake, ananipiga mimi mama yake. Kuna wale ambao waliwapata wanatamani warejea watoto walipotoka. Mja wa Allah, pamoja kuwa na miaka imekwenda, pamoja ya kuwa na muda umekwenda, usikate tamaa na usije ukaomba vitu vya maajabu eti kwa sababu muda umekwenda. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anashindwa kukupa mwema pamoja ya kuwa na miaka yote imeshaenda? Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwa nini amechelewesha. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwa nini hili amelitanguliza mapema. Yote ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kutuficha kesho yetu ni mtihani kwetu sisi waja wa Allah. Nafsi ya mwanadamu haijui kesho itapata nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui itafia wapi. Allah kutuficha yale ambayo yanakuja baadaye ni mtihani juu Yetu. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikate tamaa. Haya ni katika mazingatio ambayo tunayapata katika kisa cha Ibrahim alayhi salam. Kwa upande wa wazazi, usikate tamaa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uendelee kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie, akupe kile kilichokuwa bora. Sio uombe tu ili mradi tu ya kuomba, hapana. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuzawadie kile kilichokuwa chema, usije ukaomba vitu vibaya eti kwa sababu tu muda umekwenda. Hapana. Ukiomba kibaya bimaana umeshakata tamaa. Ukiomba kibaya bimaana subra imekushinda. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tazama Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifia waja wake wacha Mungu akasema, Rabbul Izzati wal Jalal, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ewe Mola wetu, wanamuomba Allah wacha Mungu ni wale ambao wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala huku wakisema, ewe Mola wetu, hablana min azwajina, tupe tuzawadie katika wale ambao ni wake zetu au labda ni waume zetu, wa min dhurriyatina, na katika kizazi chetu utuzawadie nini? Qurrata a'yun, utuzawadie hivyo viwe ni kiburudisho cha macho yetu, bimaana kama ni mke au ni mume awe ni mwema, na kama ni watoto watakuja wawe ni watoto wema. Huenda Allah ameziwia kwa sababu wakija watakusumbua, huenda Allah ameziwia kwa sababu wakija watakupiga. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale ambayo ni asiri, yale ambayo ni asiri anayajua Allah. Sisi binadamu ipo sehemu ambayo elimu yetu inasimamia, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua ya Zakaria alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullah Zakaria naye pia ni katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliojaribiwa kwa kumaliza muda mrefu hawajapata watoto, anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, anaelekea kwa Allah, anamwambia Rabbul Izzati wal Jalal, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, ewe Mola wangu nizawadie kutoka kwako kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kilichokuwa chema. Haya ni mazingatio ambayo tunayapata katika visa vya wale ambao waliotangulia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio stori ya kuburudisha masikio wala sio stori ya kuburudisha roho, bali ni stori ambayo ndani yake kuna mazingatio makubwa sana kwa wale ambao ni wacha Mungu wanaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa sasa amekuruzuku Allah, baada ya kuwa Allah amekuzawadia kile ambacho ulichokuwa ukikitaka katika kizazi kilichokuwa chema, tunazungumzia hali ya leo, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna mtoto yoyote ambaye anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika maumbile yaliyokuwa salama, anazaliwa katika fitra ambayo ipo salama, anazaliwa yuko vizuri, yupo kwenye tauhidi, uchafu wa ulimwengu hakuna, isipokuwa wazazi wake wawili ndio ambao watakaomfanya huyu mtoto ima aelekee kwa manaswara au aelekee kwa Mayahudi. Itategemea na malezi yako, waja wa Allah. Pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuzawadia kizazi, pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuzawadia watoto, jitahidi uwe mwema, jitahidi uwafunze yaliyokuwa mazuri, jitahidi uwaongoze katika njia iliyokuwa sahihi ambayo anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Waongoze watoto wako katika misingi sahihi ya dini. Watoto wako wasifanani na Mayahudi, watoto wako wasifanane na Manaswara, watoto wako wafanane na Waislamu. Hebu watazame wanao, alafu utazame malezi ambayo unayowapa, ndiyo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wewe uwape watoto wako. Tazama mwanao, mwongozo ambao umempa katika maisha yake ndiyo ule mwongozo ambao Allah ametaka wewe uwape watoto wako. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Allah juu yetu ni Kuwaongoza watoto katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Amri ya Allah juu yetu ni kuwaokoa watoto wetu kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa wito uliokuwa mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoweni nafsi zenu kutokana na moto wa jahannamu pamoja na wale watu wenu. Na katika watu wenu kuna watoto wenu ambao mliowazaa. Tazama katika kisa cha Nabiullahi Ibrahim, kwanza alianza kumwomba Allah apate kizazi kilichokuwa chema, apate watoto wazuri watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jifunze kuanzia leo, wewe ambaye unamuomba Allah akupe mtoto, usisahau kuongeza ili neno mwisho: ewe Mola wangu, na kuomba unijalie mtoto mwema, nijalie mtoto mcha Mungu. Ongeza hilo neno. Haya tumeyapata katika mafunzo ya hawa ambao waliotangulia waja wa Allah. Ibrahimu hakuishia tu kwenye kumwomba Allah, baada ya kuwa tayari ameshampewa sasa huyo mtoto, akaweka malezi yaliyokuwa mazuri, akamweka katika misingi ya dini. Huyu mtoto akawa mtiifu, huyu mtoto akawa mcha Mungu, huyu mtoto akawa mwema. Leo ukitazama malezi ambayo tumekuwa nayo leo, watoto hawataki kusoma dini, na haya yote yametokamana na wazazi wao, upuuzi wa kuwasomesha watoto dini. Dunia tunaikimbilia sana. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekupumbazeni kukithirisha vingi vya dunia, kumekupumbazeni kukithirisha mali ambazo ukifa utaziacha hapa, mpaka mnakuja kujikuta mmeingia makaburini na hakuna chochote ambacho mtakachokipeleka. Mmepumbazwa waja wa Allah. Baba anatoka, mama anatoka, malezi ya watoto hakuna. Hatutopata Waislamu wazuri kwa watoto ambao wanalelewa na house girl. Hatutopata malezi ya vijana mazuri kwa watoto ambao wanalelewa na kijana wa kazi. Hakuna malezi hapo. Hapo ni kufuga. Mtoto haonani na baba yake isipokuwa ni muda wa chakula, labda usiku, kisha wanaagana, wanalala. Mtoto haonani na mama yake isipokuwa wakati mama amerejea jioni, amechoka. Hakuna muda wa kukontrol watoto, hakuna muda wa kuwatazama watoto. Haya ni malezi mabovu na mazingira mabovu, na hakuna ambacho kinachotushughulisha mpaka tunasahau malezi mazuri ya watoto wetu, isipokuwa ni kupenda dunia sana, isipokuwa ni kupenda dunia sana na kuto kumtegemea Allah. Tawakul zetu tumeziweka kwenye sababu tunazozifanya, lakini hatumtegemei yule ambaye ni musabbibul asbab, ambaye anayesababisha sababu, ambaye anakuwezesha wewe kufanya hiyo sababu, ambaye ni Allah. Na pamoja na hiyo sababu ambayo unayoifanya, Allah akiamua usiifanye hutoifanya. Kwa hiyo mja wa Allah, yale yote ambayo unayoyatekeleza katika maisha yako, yale ambayo unayoyafanya katika maisha yako ya dunia, yasikufanye wewe ukasahau wajibu wako, yale ambayo Allah amekuamrisha, yale ambayo Allah amekulazimisha uyatekeleze juu yako na juu ya kizazi chako. Tunaelekea katika hali ambayo tunawalaumu sana watoto. Kila mtu mzima anasema vijana wa siku hizi wameharibika, wasichana wa siku hizi wameharibika, wengine wanatukana wakati. Na aibu zamanana wala aibu fina. Tunaipatia wakati wetu ambao tuliokuwa nao tunautia aibu, na wakati aibu yuko kwetu. Aibu haiko kwa wakati, aibu iko kwetu. Qad nahju zamana min bighairi jurmin, tunaweza tukautukana wakati bila kosa lolote, wakati haujatukosea chochote. Walau nataka zamanu bina lahajana, lau Allah angeupa wakati uwezo wa kuzungumza, wakati ungetutukana sisi, kwa sababu sisi ndo tumeharibika, wala sio wakati. Tunawazungumza watoto, vijana wameharibika, wasichana wameharibika. Jitazameni kwanza nyinyi, mmeweka malezi gani kwa hao watoto? Jitazameni kwanza nyinyi, mmeweka misingi gani kwa hao watoto? Allah akikufungulia tu riski kidogo, unataka uishi kama wasanii fulani, unataka uishi sijui kama wazungu. Sisi hatumtazami mzungu, hatumtazami Mwarabu, hatumtazami Muhindi, tunautazama Uislamu ambao alituachia Allah subhanahu wa ta'ala. Jana ilikuwa ni yaumu Arafa, na kwa siku mfano wa siku ya jana ndiyo siku ambayo Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama Ilimteremkia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu mimi Allah juu yenu, waraditu lakumul islama dina, mimi Allah nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini yenu, Uislamu ndio iwe mwongozo wenu, Uislamu ndio iwe njia yenu ambayo mtakayoipitia. Pindi ambapo mtakapoutupa Uislamu, udhalili utawafaa, mtaishi mko watumwa wa dunia. Kuanzia ulipokusanya mpaka leo nafsi haijatosheka. Wewe kuanzia ulipoacha yale ambayo Allah amekulazimisha kuyafanya mpaka leo, hakuna siku ambayo nafsi itakwambia wewe nimetosheka. Nafsi haitokwambia hilo jambo. Tushikamane na Uislamu wetu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni watu ambao Allah alitupa nguvu kupitia Uislamu. Kushikamana kwetu na Uislamu ndio Allah ametupa nguvu. Famahma btaghaina al-izzata bighairihi, tukitafuta nguvu kwa vitu vingine ambavyo ni kinyume na Uislamu, adhallana Allah, Allah atatudhalilisha, Allah atatuvisha udhalili. Kwa hiyo na wewe ukitafuta utukufu kwenye kukusanya vingi vya dunia, ukitafuta utukufu mpaka unasahau amri za Allah kwa sababu ya dunia, tambua ya kuwa Allah atakudhalilisha na utakufa huko mtumwa wa dunia. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kumswalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.